Wapo wale wanaopewa dhamana ya kuyashughulikia mambo yanayohusiana na ofisi zao katika suala la kuelezea waandishi habari kwa kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala wanayouliza ili kuwajuza wananchi vitu vinavyotokea hapa nchini. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar OCGS kupitia meneja wa biashara na kodi idara ya takwimu za kiuchumi Bakari Hamis Kondo anasema anasikitishwa na wahusika wanaotakiwa kujibu masuala yanayohusiana na biashara na uchumi katika uwasilishaji wa takwimu za biashara za kimataifa. Bakari akawa na haya kwa waandishi habari.
Ndugu viongozi kutoka taasisi mbalimbali ambao ni wadau wa takwimu za biashara, ndugu maafisa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu, ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika mwendelezo wetu wa uwasilishaji wa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Mei mwaka 2024. Kwenda kwenye kikao wapi, kwenye kikao wapi, wakati walikuwa na uwezo wa kuja hapa, baadaye wakaenda kwenye kikao. Kwa hivyo kwa hilo tunaomba radhi, lakini tutajitahidi kwa miezi ijayo kulirekebisha. Labda tukija kwenye ishu ya maswala ambayo yameulizwa, kuna swali la mwanzo ambalo aliuliza Mr. Malik Shahran.
Akiwasilisha takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Mei 2024, mtakwimu kitengo cha biashara na kodi Asia Salum Rashid anasema urari wa biashara kwa mwezi wa Mei 2024 umeonyesha nakisi ya bilioni 125.5, ambapo nakisi hiyo imeongezeka kwa asilimia 4.3 ikilinganishwa na mwezi wa 2023.
Kianza katika urari wa biashara kwa mwezi wa Mei 2024, urari wa biashara unaonyesha nakisi ya bilioni 125.5. Nakisi iliongezeka kwa asilimia 4.3 ikilinganishwa na mwezi wa Mei 2023 na ilipungua kwa asilimia 2.4 ikilinganishwa kwa mwezi uliopita wa 2024.
Akizungumzia kuhusiana na usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza, Asia anasema:
Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Mei 2024 ilifikia asilimia 58.6 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa, ambayo Bangladesh iliongoza kwa kusafirisha bidhaa zenye thamani ya bilioni 882.4 sawa na asilimia 17.7. Usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kama tulivyoona kule katika maelezo, hili ni table lake ambayo Bangladesh ni nchi ambayo inaongoza kwa asilimia 800 na kwa bilioni 888.4, ikifuatiwa na China kwa 640.9, ikifuatiwa na United States ambayo ni 579.4, ikifuatiwa na nchi za Uarabuni ambayo ni 428.3, ikifuatiwa na India ambayo ni 396.8.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. KHD TV, elimu ni hazina yetu.